Sonia. Hapana, no. Hii haiwezekani. Sonia.
Sonia. Sonia. Sonia.
Ah, jamani. Fujo za nini? Sonia amepumzika. Ataamka muda si mrefu.
Eh? Dokta, ina maana Sonia ni mzima?
Ndiyo, ni mzima, ila Sonia anahitaji utulivu. Hapa amepumzika.
Lakini kwa nini amenyoka hivi? Na kwa nini umemfunika mpaka usoni? Uone kama unatutisha wengine?
Poleni kwa kuwashtua. Na leo joto la mwili wa Sonia lilipungua sana kiasi kwamba alianza kuwa na baridi. Hapa nimemwekea lea kwenye makwapa yake, zitasaidia kupandisha joto. Na sababu za kumwekea ili aweze kutiririkwa na jasho tu.
Mwenyezi Mungu akuponye sana Sonia, ili ushuhudie mafanikio ya mwanao.
Jamani, naomba nikae kwanza maana nilikuwa nahisi kufa kufa. Mungu wangu.
Dokta, samahani, naomba tuongee mara moja nje.
Sawa.
Wakulu kiese na mtindo bao sio zimaluigwa nami ise chio wakulu.
Wakulu tinga nyewele nyie semisa konzila na mitondo seme tu nsema tubio na mikecho wakulu.
Wakuru, mdori nenzi nekumbila uche ngishola ako nizite sonzioki tiesa nzesese chio wakuru.
Nese, matendo ya mama yana alama yake, hata kama hayajitangazi. Naona kila kitu kinachoendelea na najua nini nafanya.
Lakini siku za mdoli kujifungua zimefika. Ni kweli hauwezi kuifungua laana aliyotupiwa na Kizibo na kumpatia nafasi ya kujifungua? Ina maana hata maombi yake na familia yake hayawezi kumsaidia.
Kisoda, kaa ukijua kuwa Mungu anasikia na anaona kila kitu. Mungu anajua ni nini anafanya, na siku zote Mungu anakupa kile unachostahili. Kinachotakiwa ni imani yako isilegelege hata siku moja.
Mnataka kuongea nini wakulu? Ombi letu kubwa ni mdoli apate kusaidika kwa sasa. Amechoka sana na hastahili kupitia yote hayo.
Ni kweli mdori anahitaji msaada. Mtazame Sonia na hali yake, mtazame Kizibo na ile roho mbaya na kiburi cha ukaidi. Unafikiri anaweza kumsaidia mdori? Tafadhalini wakuru, msaidieni mdori.
Ndio maana nimesema wema una alama zake. Wema wake umemponya.
Tazama matendo yake mema yanavyomtetea kwa sasa. Hayo ni maji, lakini siyo maji ya kawaida. Mtampatia mdoli ili aweze kumpatia Sonia. Maji haya yanaweza kumponya Sonia kwa haraka sana na kila kitu kitakuwa sawa.
Na vipi kuhusu Kizibo? Ameonekana mkatili wa kubadilika. Ni wazi kuwa hawezi kumsaidia mdoli juu ya chuki aliyokuwa nayo.
Kuhusu Kizibo usijali, atavuna alichokipanda. Atajifunza kwa njia ngumu, njia ambayo hatakuja kusahau kwenye maisha yake.
Asanteni sana wakulu. Kila lenye heri likawa juu ya mdoli.
Ah, baby. Na maana ndo hutaki kunipakata.
Kukupakata au kuwapakata? Wewe hujioni kama mpo wawili na mwanangu hapo? Tena wewe ushindwe. Koma.
Dada, chakula kiko tayari. Sasa sijui niwaletee mnakula saizi au?
Umepika nini kwanza?
Nimepika wali na maharage.
We, unasema kweli? Ila Lembu, unajua kunipatia, yani unajua kunikosha. Ah! Mwaka nahisi nitanenepa sana. Hebu leta hayo mambo kwanza niwe. Ah! Lembua, ndo maana I love you. Ay. Oh, mwingi.
Yaani unavyopenda kula sasa. Alafu unaanza kulalamika mwenyewe, oh, nanenepa, nanenepa. Sitaki.
Bana, usiniseme sasa hivi. Yaani mimi nimeshaona hapa chakula akili yote imeishia hapo. Kwa hiyo maneno yote unayozungumza yanaingia huku yanatokea huku. Hamna hata unachokifanya.
Alafu dada, naomba ruhusa, nataka niende nikasafishe nywele saluni mara moja.
Sawa, nenda. Ila wahi kurudi.
Asante dada.
Hey. Wewe kisoda wewe. Kwa nini kila siku unarudia kitu kile kile ambacho nimekuziwia? Naona umeshanifanya mimi kuwa bibi yako, si ndio? Hivi wewe unashindaje kupitia kwenye ule mlango mpaka uje unishtue roho yangu, si ndio? Ah.
Na sitatumia mlango mpaka pale utakaponizoea.
Jinga kabisa wewe mtoto.
Soda, wewe sio mgeni humu ndani. Kwa hiyo naomba uende pale jikoni, kuna chakula bado kiko pale, ukapakue uje hapa tule wote.
Nina kazi ya umuhimu sana kwa sasa, lakini nimeleta haya maji. Ni maji ambayo yanaweza kumponya Sonia ndani ya wiki moja tu. Ni maji yenye uwezo mkubwa sana, na Mdoli ndiye ambaye anatakiwa kumnywesha haya maji Sonia, na kila kitu kitakuwa sawa.
Aya, ngoja niende kwa Sonia sasa hivi nikamnyweshe kabla hajaishiwa nguvu.
Wewe. Unataka kwenda wapi sasa? Hebu maliza hicho chakula ule kwanza ushibe. Maana toka asubuhi hujala kitu chochote. Alafu unataka kurupuka uondoke. Si tutaenda?
Si nitakula baadaye tukirudi.
Hakikisha yanafika kwa Sonia na anakunywa. Muwe na siku njema, nawapenda sana.
We Kisoda, utakuwa umemaliza bando langu. Bando langu lenyewe kule limebakia kidogo tu.
Ah, mama, bando lilokuwa kwenye simu yako leo zilikaisha. Hebu tazama.
He? GB 100 zimetoka wapi?
Mke wangu, mimi ndio niliyekuunga hilo bando la GB 100 kutoka kwa Chris Bando. Yaani ukiwa na line ya Halotel raha sana, huwezi ukakosa bando la kuperuzi katika mitandao yako ya kijamii. Iko hivi, mtafute Chris Bando, ana vifurushi vikubwa kwa bei rahisi. Hebu imagine ukiwa na shilingi 11,000 unapata GB 10, ukiwa na shilingi 14,000 unapata GB 15, ukiwa na shilingi 75,000 unapata GB 100. Kwa mfano mimi nimetumia shilingi 75,000 kumnunulia mke wangu GB 100 ambazo ataperuzi mwezi mzima kuliko kulipia shilingi 500,000 kwa bando za rejareja. Wewe unachelewa nini? Iko hivi, mtafute Chris Bando katika namba zifuatazo. Nitakutajia mbili japo yeye anazo nyingi. Namba ya kwanza ambayo anapatikana Chris Bando ni 06 15 75 43 03. Unachotakiwa kufanya ni hiki: mtafute Chris Bando akuunge bando kwa bei kitonga. Kumbuka, unapotuma pesa ndipo anakuunga bando lako, na unapotuma pesa yako jina litakuja Christopher Luoga. Kuna wale watu ambao mnatuma pesa alafu mnarudisha muamala kabla mjaungwa. Iko hivi, usiwe na haraka, wateja ni wengi. Unapotuma pesa yako kaa kwenye foleni, utaungwa tu, hakuna aliyeibiwa. Lakini kuna matapeli wamejiongeza, wanakuja wanatumia jina la Chris Bando, wakatae. Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa yako kwa kutumia lipa namba. Anatumia lipa namba tatu, lipa namba ya M-Pesa, lipa namba ya Halotel na lipa namba ya Tigo Pesa Mixx by Yas. Sasa nitakutajia lipa namba moja, zingine na kuorodhesha hapa. Lipa namba ya kwanza ambayo ni ya Halotel ni 23 26 22 42 na jina litakuja Christopher Kasmili Luoga. Mtafute Chris Bando upate bando kubwa kwa bei rahisi, vifurushi kama ulivyoorodheshewa hapo, na unalipa kwa lipa namba. Hakuna aliyeibiwa kutoka kwa Chris Bando. Ukituma pesa yako, tafuta namba moja katika zile namba nne za kumpigia. Chukua ule muamala uliotuma pesa, mtumie kwenye hiyo Halotel moja ulioichagua, kisha yeye atakuunga. Hakuna aliyeibiwa. Epuka matapeli. Chris Bando ni mmoja tu. Chris Bando.
Bei Kitonga.
We Remi, Remi, unafanya nini huko ndani? Si utoke jamani!
Nakuja mama, namaliza kupalilia wali. Nakuja mama.
Fanya haraka bwana, yaani uko slow kama ujala toka jana.
Mama, usisahau kuwa anatutolea kitu cha nazi huko ndani.
Wewe tena mzee wa masotoli. Kunelepa?
Utazani huna uti wa mgongo vile. Kwani huwezi kukaa ukajitegemea mwenyewe?
Mama, hebu acha zako na wewe bana. Ehe, Jaisani, tumeitikia wito baba Kijacho.
Ningependa nitangulize shukrani zangu za dhati kwenu kwa kuitikia wito wangu. Mama, mama yangu kipenzi, asante sana kwa kunipa nafasi ya kukuita mama kwenye maisha yangu. Sina cha kuwalipa juu ya wema na kila kitu mlichonifanyia. Naomba mjue kwamba nawapenda sana.
Je, mwanangu, kuna shida gani? Mbona unanipa wasiwasi mwanangu?
Mama, yeye ameshapata chumba tayari na kwa sasa ipo tayari muda wowote kwenda kujitegemea.
Jei, usiniambie unahama kwa sababu ya tofauti tulizokuwa nazo mimi na wewe. Lakini si nilikuomba msamaha mdogo wangu.
Hapana dada Lemi, maisha yamenifunza mengi sana. Mimi ni baba mtarajiwa, natakiwa kuandaa mazingira mazuri ya kumleta mtoto wangu, lakini pia kumwandalia Samira mazingira ya kuwa mke na mama pia. Nataka sana kuwa baba bora na sio bora baba. Sitaki ulezi wangu kwa mtoto wangu uwe stori mbaya. Napenda sana kuendelea kubaki hapa na nyinyi, na majukumu yangu inabidi nikabiliane nayo mimi mwenyewe.
Ah, Jei, we ni mdogo kiumri lakini akili yako ya kiutu uzima. Hongera sana mwanangu. Naomba ujue hapa ni nyumbani kwako pia, na karibu sana muda wowote, saa yoyote, na kukaribisha mwanangu. Kaa ukijua kila jambo lako, familia tupo pamoja na wewe.
Jason, tunakupenda sana.
Tunakupenda mno, usije ukatusahau mdogo wangu.
Hatua moja uzaa hatua nyingine bro. Mimi nakuombea kila la heri ndugu yangu, mambo yako yaweze kwenda sawa. Mwenyezi Mungu akutangulie sana kwa kila jambo lako.
Mungu wangu, ina maana Sonia ndio imefikia hali hii? Ila kwa kweli kabla hujafa hujaumbika jamani.
Ndio hivyo, yani Sonia amechoka mpaka basi. Vipi? Anatilia mpaka huruma?
Yaani natamani hata ningekuwa karibu na BFF wangu, nimwangalie kila wakati, maana anateseka sana.
Hata hana ambacho anateseka. Ndio kwanza mwenzio anaenjoy tu kwa sababu ana watu kibao kuja kumwangalia. Kwa mfano sasa hivi Mdoli, Baba Karobo wote wanashinda hapa kwa ajili ya kumuuguza. Tena wanajifanya wanampenda hatari.
Unataka kuniambia Mdoli anamsaidia Sonia?
Ndio, tena hata huyo dokta wake amemleta mwenyewe Mdoli. Na kuhusiana na matibabu yote ni juu ya Mdoli pamoja na huyo gumegume wake. Hivi Loi, hawa kina Baba Karobo na Mdoli hawataki kumtoa kafara kweli? Maana imekuwa ghafla Sonia kwa kwenye hii hali, na pamoja na uovu wote Sonia ndiye amewafanyia, leo wao wakutaka kumuuguza. Unaona liliko sawa kweli?
Wewe tena, Na mambo yako ya kiushirikina tu. Yaani sijui hata ukoje yani. Yaani kwa Mdoli hiyo ndio roho yake. Ukiachilia mbali kuwa Sonia anamchukia sana Mdoli, lakini ni binti mwenye moyo safi sana. Na kuhusu baba Karobo, usisahau kuwa Sonia ni mama wa binti yake.
Wewe nawe. Kwa hiyo leo ndo unaongea wema wao?
Kwa sababu ndo kweli. Viki, ukiachana na hayo yote, kumbuka Sonia sisi ni rafiki yetu. Kwa hiyo inatakiwa atibiwe ili apone. Haya, kati ya mimi na wewe, nani anaweza kulipa hizo gharama? Hata hivyo, nina mengi sana ya kurekebisha kwenye maisha yangu. Nimeharibu pakubwa sana.
Pole. Nimekumbuka shoga yangu. Sonia ni mwathirika wa ukimwi. Kumbe siku zote zile tunamsifia Sonia unanenepa. Kumbe dawa zinafanya mambo. Jamani mama, jamani dawa mambo.
Mbona kama mwenzetu umefurahi?
Mimi ako shogangu, labda umenielewa tu vibaya.
Lembua! Lembua!
Wewe. Lembua si huko nyuma huko anachoma takataka zile ulizomwambia. Nipo na Joani huko nyuma.
I say, yaani siku hizi uzee unanijia kwa kasi sana. Yaani kila baada ya dakika 2 tu nishasahau.
Bwana achana na yote. Okay. Haujasahau kitu chochote humo ndani. So tunafika huko mara au chocolate, mara au Big G, mara sikupi.
We nawe, nimebeba. Chocolate zangu hizo nimebeba.
Hapo sawa. Kwa sababu hakuna cha ziada, tunaweza tukaondoka. Okay. Oh. Ni simu ya ofisini. Na hisi ni kuhusu yale makaratasi. Sasa ngoja nikawapigia hata picha mara moja.
Hivi kumbe sijanywa dawa?
Mama! Njoo dada Limbo kaninunulia.
Waje jamani, simu gani muda wote wewe unaongea nasi tunachelewa.
Si tayari tunaondoka mamangu.
Mungu wangu.
Joani, umefanya nini sasa?
Korobo we muke korobo we binti yangu we korobo we muke wangu oh, modoli.
Hasararo pesa makaratasi kuichagua kwangu, na zangu kasoro bado kanipa nafasi licha ukilema wangu, na hauna choyo wala sio mbinafsi hata kwa watoto wangu, na bado ukanipa heshima, hukunidharau, hukuninyanyasa. Ni kweli binadamu nimeamini hawana jema, wanataka livunjike penzi hili, ndo hao hao walonipa ukilema. Wengine ndugu wa damu, na niliwaamini na nikadhani wema, kweli kikulacho kiungoni mwako wahenga walishasema. Licha ya changamoto, mateso haikufanya unichukie, basi vijineno neno na mapicha picha uyapuuzie. Unatakiwa ujue wewe, hakuna mimi bila wewe, wala kuna wewe bila mie. Basi naomba unitunzie binti yangu, oh, binti yangu, binti yangu,